Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Lakini kitu kingine, akina baba mnapiga sana wake zenu. Unatoka kule kulewa, umejifanya Tyson, unaanza kupiga mke wako. Wewe kama unaona una nguvu, kuna cheka yuko pale, unaweka kwenye ulingo, alafu mnazipanga, alafu tuone kama utatoka. Wenzako wanapiga ngumi wanalipwa, wewe unapiga ngumi za bure. Kwa hiyo hii na yenyewe haturuhusu, ni unyanyasaji wa kijinsia. Akina mama oye! Kwa akina baba, akina baba mpo? Kwanza kupiga mwanamke wako ni uoga, ni ushamba, ni mambo ya kizamani. Biblia inasema uishi na mwanamke kwa akili, sio kwa mabavu. Muishi nao kwa akili. Yaani siasa zote zimekushinda. Mwanamke anapigwa kwa kanga, sio ngumi. Wanawake oye! Wanawake oye! Unamwambia mke wangu umenikasirisha sana, lakini ngoja nikupe hii kanga hii, au chukue hiyo 50,000, 30,000. Hatarudia tena. Lakini ukimpiga siku moja atachepuka, ataondoka, ataona kwamba huku ndani kuna jela huku. Watoto wake baba akija nyumbani wote mnajificha kwenye uvungu, kwa sababu akija pale ni vita tu. Sasa utafikiri mgambo kaingia ndani ya familia, anakamata kamata, anapiga piga, hata TV haiwezi kuangalia, anaangaliaga yeye tu. Akina baba oye! Akina mama oye! Kwa lazima tukubaliane, mwanamke hapigwi kwa ngumi. Huyu kwanza unampiga wapi ngumi? Yaani hata nyewe wanaume, huyu mnaangalia mwanamke wapi pa kupiga ngumi? Wapi? Pako wapi? Hamna ngumi. Huyu unamnyanyasa. Ya kweli kuna kina mama wengine wanawatandika wanaume. Akina mama oye. Kwa hiyo tunahitaji usawa, kwa sababu akina mama nao wana mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu, wana mchango mkubwa katika uzalishaji. Na mimi hapa nimejifunza vitu vya ajabu. Akina mama ndo waendage kulima peke yao, akina baba mnabaki kunywa kahawa. Ni kitu cha ajabu hiki. Akina baba wote takiwa twende shambani tukalime, tuzalishe pamoja, tulete chakula nyumbani. Lakini asivyo wafanya kazi eti akina mama. Ushaona wapi wewe? Wewe ni mwanaume unaacha familia yako, mke wako ndo analima peke yake. Hiki kitu hakiwezekani. Hakiwezekani. Baba eti anabaki nyumbani.
Alafu kikiiva wa kwanza yeye kuchukua na kwenda kuuza. Haya mambo hayawezekani haya. Ndio tunachosema unyanyasaji wa kijinsia. Mama anatoka jasho we. Tena wakati mwingine mjamzito anatoka nyumbani asubuhi na mapema, anaenda kulima, alafu akisha wakati wa kuvuna anavuna, wakati akishaweka ndani kinakuwa sio cha kwake. Makete oye! Kwa tunapoadhimisha siku ya wanawake, tupige vita na imani potofu na hizi desturi ambazo hazina maana kwenye jamii. Lakini Makete mnanielewa? Makete mnanielewa sio? Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kufanya. Mnataka niseme nisiseme? Mbona mtaki nigeuke kwenu? Hamtaki niseme sio? Kwa sababu unajua wakati mwingine hata mume wako anakuja nyumbani inashindikana na kupokelewa na house girl. Alafu mama upo, unataka nini? Unataka nini? Sasa geuka huyo baba ageukie kwa house girl. Na matokeo yake unaanza kuona mchepuko tayari umeanzia hapo hapo ndani. Akina mama oye! Akina mama oye! Mwanamke na mwanaume naye atakiwa akaribishwe pole pole. Unamkaribisha ndani, karibu mume wangu. Anaingia ndani, chukua maji ya kuoga. Sasa matokeo yake hata kumwambia maji ya kuoga ni shida. Ni shida. Unatokea nguu, ukifika kule ngumi zinaanza. Hata mambo yetu yale inakuwa kuna mgao kama umeme wa TANESCO. Akina mama oye!